Jana mara baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumtangaza kocha mkuu wa klabu hiyo ZORAN MAKI kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja, siku ya leo kumezuka mijadala mbalimbali ikimhusu kocha huyo na mkataba wake ambao amepewa kuitumikia klabu hiyo. Watu wengi wanazungumzia swala la mkataba na malengo ambayo amepewa baada ya kusainishwa mkataba huo wa mwaka mmoja. Malengo ni kuweza kuifikisha klabu ya soka ya Simba fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Pia lengo lingine ni kurejesha taji la ligi kuu ambalo wamelikosa kwa msimu huu. Pia lingine ni kuweza kutwaa taji la kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo pia msimu huu wamelikosa. Mjadala umekuwa ni mkubwa sana kutokana na hiki ambacho wamekifanya uongozi wa klabu ya Simba kumpatia mwaka mmoja tu ili kocha huyo ZORAN MAKI kuweza kuyafanya yote haya ambayo wanayataka. Sasa siku ya leo Kaduguda amezungumza juu ya uamuzi ambao wameufanya uongozi wa klabu ya Simba kumsajili kocha huyo. Amezungumza kwamba hapa Simba wamekosea tena kwa mara nyingine, kwa sababu haiwezekani ndani ya miaka minne huo umeshafukuza makocha wa nne alafu useme kwamba una malengo ya kufika mbali na klabu yako. Hapa tunaendelea kujidanganya kwa kile ambacho kimefanyika na uongozi wa klabu ya Simba. Amesema kwamba makocha wanatakiwa wapewe muda kutokana na majukumu ambayo wanapewa ili kuyafanikisha. Mwaka mmoja hautoshi kocha kuweza kuifikisha timu katika hatua kubwa za kimataifa. Pia amemzungumzia kocha ambaye ametambulishwa siku ya jana na uongozi wa Simba kwamba ndiyo kocha mkuu wa klabu hiyo. Rekodi zake na sifa zake bado hazijaridhisha kwamba klabu ya Simba msimu ujao inaweza ikafika katika hatua hizo ambazo wanazitaka kwa mkataba wa mwaka mmoja. Lakini amesema kwamba wakitaka klabu zetu ziweze kufika mbali, inatakiwa hawa makocha wapewe muda wa kutosha katika klabu ambapo wanakuwa wanazitumikia, sio kuweza kulose msimu mmoja au kukosa taji la msimu mmoja basi kocha huyo unamfukuza. Kwa klabu ya Simba hichi ambacho wamekifanya pia wamekosea, bado hakuna malengo ambayo yanaweza yakaifikisha klabu hiyo ya Simba mbali kutokana na hiki ambacho kinakuwa kinaendelea. Sifa za kocha huyu, rekodi za kocha huyu bado haziwezi zikaifikisha klabu ya Simba huko ambako wanakutaka. Hicho amekizungumza Kaduguda siku hii ya leo baada ya jana Simba Sports Club kuweza kumtambulisha kocha mkuu wa klabu hiyo ZORAN MAKI. Nini maoni yako juu ya uongozi wa Simba kuweza kumsajili kocha huyo kwa mkataba wa mwaka mmoja na malengo ambayo wamempatia ili kuweza kuyakamilisha kwa mwaka mmoja? Je, swala hilo linawezekana? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.